Yesu tumeomba na tumeamini. Basi tukaribisha mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri. In Jesus' mighty name. God bless you. God bless you. God bless you. Mtasaidiana, naitwa Pastor Wamai. God bless you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah. Sijui kwa nini microphone inakataa kufanya kazi.
Ndaramenya niki microphone ni imekubali.
Ilikuwa inakutaka wewe.
Okay.
Praise the name of the Lord.
Mwathani agocwo.
Before niseme chochote kile, nataka dada yangu ajitambulishe and then tuendelee.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tusalimiane hewani katika jina la Yesu.
Tugeithanie rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Sister Grace, na zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Etagwo Sister Grace na nĩahonokete, Jesu ni Mwathani.
I love the Lord so much.
Anapenda Mungu sana.
I am young and active.
Ni mchanga na anatumikia Bwana.
And as I can say, it is good to delight yourself in the Lord.
Na kama anavyosema ni vizuri kufurahia ukiwa mbele zake Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
I'm happy to be here tonight.
Anafurahia sana kuwa hapa usiku wa leo.
You know, it's good when you walk to some different places and you get the energy that is different.
Ni vizuri unapotembea sehemu tofauti na kuweza kuona uwepo ambao ni tofauti.
And I thank God because there is a different atmosphere.
Na nashukuru Bwana kwa sababu kuna utofauti.
Not as the way I used to be, because I've come in a different place with so much energy and powerful in the presence of God.
Si kama mahali ambapo ametoka, lakini anasikia nguvu za Bwana mahali hapa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
If this is how this earth it will be, how about in heaven?
Kama hapa duniani ndivyo patakuwa, kule juu mbinguni kutakuwa namna gani?
So I thank God because I'm here.
Anashukuru Bwana sana kwa sababu ako hapa.
The minister of today, we fellowship together.
Mtumishi wa leo anahudumu pamoja,
She is my mom in Christ.
ni mama yake wa kiroho,
And I thank God because of her.
na anashukuru Bwana kwa sababu yake.
And I want to say this, that the word of God is living and active.
Anataka kusema hivi ya kwamba neno la Mungu liko na linafanya kazi,
Is living and active. It penetrates to the dividing of the soul and spirit.
huwa linaingia ndani ya moyo
Na roho.
na roho,
And it penetrates to the joints and marrow.
na inaingia kwa mifupa, yeah.
Yes. And it judges the heart.
Na huwa inahukumu moyo,
It judges the heart and the mind of a man.
inahukumu moyo na fikra za binadamu.
Bwana,
Tujue tukikuja mbele zake Bwana,
let's know that the word of God is powerful,
wacha tujue ya kwamba neno la Mungu liko na nguvu,
because it is the word that gives us life.
kwa sababu ndilo linatupatia uhai
And it teaches us how to live in this world, because we cannot do without the word of God.
na inatufundisha kuishi katika hii ulimwengu, kwa sababu hatuwezi ishi bila neno la Bwana.
And if the word of God can speak to the joints,
Na kama neno la Mungu linaweza ongea kwa mifupa,
do you know, if you can remember the days that you used to do evil, and right now that when you know the Christ,
kama unaweza kumbuka wakati ulikuwa unafanya maovu na wakati uko katika Yesu,
you can see there is a difference.
unaweza ona utofauti.
And the difference is because of the word of God.
Na utofauti ni kwa sababu ya neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
So I pray that tonight as you come to hear the word of God,
Ninaomba ya kwamba usiku wa leo tunapoenda kulisikia neno la Bwana,
just know that the word of God is powerful.
jua neno la Mungu liko na nguvu.
May the Lord speak to our heart and our minds
Mungu aweze kunena nasi na mioyo yetu,
now, and the Lord will bless us.
na Bwana atatubariki.
Bwana awabariki sana.
Asante.
Let's appreciate Grace, please.
Wacha tuweze kumpongeza Grace.
Is that how you appreciate people?
Hivyo ndivyo huwa mnapongeza watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, we receive the way we give.
Huwa tunapokea ambavyo tunapeana.
So if you give much, you receive much.
Ukipeana zaidi utapokea zaidi.
So clap for Grace, please.
Kwa hivyo mpigie Grace makofi Ambavyo umeketi,
I know you have an expectation.
najua uko na shauku ambao uko nalo.
Just close your eyes before the Lord.
Funga tu macho yako mbele zake Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
May the Spirit of the Lord fill us afresh right now.
Roho wa Bwana na atujae upya wakati huu
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
If you know how to speak in tongues, just speak in tongues right now.
Kama unajua kuongea na ndimi, ongea kwa ndimi wakati huu.
You know, when you speak in tongues, you speak to God.
Unajua wakati unaongea na ndimi, unaongea na Bwana.
You edify your spirit.
Huwa unapeana moyo wako kwa Yesu.
Just speak in the spirit. Speak in tongues right now.
Nena kwa roho sasa katika jina la Yesu.
Rebo shata de la mashanda la babusa. Rinda la ya lebo shakatela masea la mas. Rema shakatela la la bashada. Rema shela masekata la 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 boseda ya. Yeketa la mashada la boseka. Yela masekata la la boshanda la ya lea. Rebo sekata la bo. Just speak in the spirit. Speak In the latter days, I'll do a thing.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba, neno la Mungu linasema ya kwamba nyakati hizi atafanya jambo jipya.
He will do a thing.
Atafanya jambo
Even if people were told, they will not believe.
hata kama watu waliambiwa ya kwamba hawataamini.
You know, there are things you tell people and they say, no, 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 that is impossible.
Kuna mambo ambayo unaambia watu lakini wanasema haiwezekani.
But the Lord said, I will do a thing in the last days.
Lakini Mungu alisema kwamba atafanya jambo jipya nyakati za mwisho.
Don't call it new. He says, I will do a thing.
Alisema atafanya jambo jipya nyakati.
No, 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 no. Don't use the word new. He said, I will do a thing.
Okay. Nitafanya jambo.
Praise the Lord.
Amen.
You know, God is terrible.
Mungu ni Mungu
Wa kushangaza, wa kutisha.
yeah, ni Mungu wa kutisha.
God is terrible.
Ni Mungu wa kutisha.
He can do anything.
Anaweza fanya jambo.
He says there is nothing too hard for me.
Alisema hakuna jambo lililo ngumu kwake.
People talk of America, people talk of China.
Watu huongea kuhusu mataifa ya US na wengine China,
But they cannot do what God can do.
lakini hawezi fanya ambavyo Mungu anaweza fanya.
He will do a thing.
Atafanya jambo.
A thing.
Jambo.
So I want you to note that.
Nataka uweze kunakili hilo.
Even if you forget anything else that I'm going to say today,
Hata kama utasahau jambo yale mambo atakayosema leo,
I want you to expect.
nataka uweze kutarajia.
It may not happen tonight. It may not happen tomorrow, but remain with an expectation.
Inaweza kosa kufanyika usiku wa leo ama kesho, lakini endelea kugojea,
Because God will do a thing.
kwa sababu Bwana atafanya jambo.
And when he says he will do, he will do.
Na wakati anasema atafanya, atafanya.
He's not a son of man.
Yeye si kama binadamu.
We were promised, Mama Bogas were promised, they were promised, but they did not happen.
Tulikuwa tumeahidiwa mama mboga mambo mingi, lakini haikutendeka.
But when our God says he does it,
Lakini wakati Mungu wetu anasema atafanya, amen, atalitenda, atalifanya maishani mwako.
hallelujah, he will do it. He will do it in your life. I don't know what agreement you have with God, he will do it.
Sijui mlikuwa mmeahidiana aje, lakini atatenda.
You know, he says, I will do a thing.
Alisema atafanya jambo.
You know, God is not a liar.
Mungu wetu si mdanganyifu.
He's not a son of man that he should lie.
Yes, kama binadamu wadanganye.
Let all men be unfaithful. Let all men be liars.
Wacha watu wote wakuwe wadanganyifu.
Can you imagine that is what God says in the book of Romans?
Hivyo ndivyo Mungu anasema katika kitabu ya Warumi.
That let all men be liars.
Wacha watu wote wakuwe wadanganyifu.
I think right now the whole world has 8 billion people.
Nafikiria wakati huu dunia yote iko na watu bilioni.
I will remain faithful.
Yeye atabaki kuwa mwaminifu.
Tell your neighbor, God is faithful.
Ambia jirani yako, Mungu ni mwaminifu kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
We have seen men.
Tumeona binadamu,
You can be seated. Please sit. Please sit.
mnaweza keti.
Please sit. All glory to God.
Utukufu wote kwa Bwana.
Sister Grace, you can sit. Thank you.
Dada yetu Grace, unaweza keti.
But Aaron, you know the meaning of your word, do you know?
Alan, unajua jina lako inamaanisha aje?
Haujui? Unaitangwa atu Aaron na hujui inamaanisha nini? You know, Aaron means a little rock, little. So unaona vile a little rock. The meaning of the word Aaron is a little rock.
Inamaanisha jiwe dogo. Jina Alan linamaanisha jiwe dogo.
You know, they are concentrating on the name little. They are forgetting there is rock.
Wanaenda mna concentrate na jina dogo, lakini hamjui kuna jiwe.
Yes, it means little rock. So even if you are little, you are a rock.
Jiwe dogo. Hata kama ni mdogo, wewe ni jiwe.
Give glory to Jesus.
Utukufu wote kwa Bwana.
You know, David used only one stone.
Daudi alitumia jiwe moja tu.
You may look little, but you're not little.
Unaweza kuwa mdogo lakini wewe si mdogo.
Si umeona vile ametuletea timu kubwa hapa. Hii kigoshoni yote, the whole hours, usiku ati sitalala, uliniambia nikuje. You're not little, you are a rock.
Wewe ni jiwe.
Let's appreciate our brother in the Lord.
Tunaweza kupiga makofi mazuri.
Today.
Ananyenyekea kwa mahala hapa usiku wa leo.
Thank you for the invitation.
Asante kwa sababu ya mwaliko.
I don't take it for granted.
Haichukulii kwa jambo la kawaida.
And I don't come with any name. I come here in the name of Jesus.
Hajakuja na jina lingine isipokuwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I'm so happy to meet new beautiful faces.
Na nafurahia kukutana na nyuso zingine mpya.
And I love you already.
Anawapenda tayari.
Please smile at your neighbor. Smile to them for me.
Tabasamu kwa jirani yako.
Amen.
Amen.
You may not get anything so much from me,
Unaweza kosa kukua na mambo mengi, kuchukua mambo mengi kutoka kwake,
but I know you'll carry my smile. I love smiling.
lakini najua utabeba tabasamu lake. Anapenda tabasamu.
I love smiling. You know, smiling.
Anapenda watu wanaotabasamu.
Smile is free, you know.
Tabasamu ni kitu ya bure.
You don't pay anything to smile to people.
Hulipi kitu chochote utabasamu.
You don't know what people are struggling with. Just smile to them.
Watu tabasamu tu kwa watu.
The problem is when I smile, people tell me I look like a Luhya.
Shida wakati anatabasamu anaambiwa anakaa Mluhya.
I don't know, but I am a Luhya. Because of Aaron, today I'm a Luhya.
Yeye ni Luhya kwa sababu ya Aaron usiku wa leo.
But Luhyas are good, they were created by God.
But Waluhya ni wazuri, waliumbwa na Mungu.
Kikuyus are good, they were created by God.
Wakikuyu wazuri waliumbwa na Mungu.
Kambas are good, they were created by God.
Wakamba ni wazuri waliumbwa na Mungu.
The Bible says that he predestined our boundaries, you know?
Biblia inasema ya kwamba aliondoa mipaka, alipanga mipaka.
Alipanga mipaka. Yes.
Yeah.
That's why sisi tuko black na wengine ni weupe, the wazungu. But tuko black lakini sisi ni wa Mungu.
Sisi ni weusi lakini sisi ni wa Mungu.
Honestly. Kuna kitu unaweza post social media wazungu wapatane nayo waseme, what is this monkey saying? My.
Kuna kitu ambacho unaweza weka kwa social media wazungu washindwe, waseme hii monkey inasema nini?
Waseme, what is this? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why I always tell people, please don't rely on people's opinion.
Ndiposa huwa anaambia watu wasiwe wanategemea vyenye watu wanasema.
How people see you and how they talk about you, I don't care.
Vile watu wanakuona, vile watu wanaongea kukuhusu.
Please, usijiue juu ya vile watu wanasema. Are you listening to me?
Yes.
Today watasema Jane ni mnono, you know?
Leo watasema Jane mnono.
Kesho tukikutana tena pengine nilikuwa mgonjwa na nimeslim kidogo, wanasema ai, amekonda.
Aha. Ni ashekehire.
Tell your neighbor,
Ambia jirani yako
you're God's idea.
wewe
You're God's idea. Interpret that.
ni mpango wa Mungu.
Interpret that. You're God's idea.
Wewe ni mpango wa Mungu.
Ni mawazo.
Ni mawazo ya Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
You're not people's opinion.
Wewe si ambavyo watu wanasema kukuhusu.
Hallelujah.
Amen.
You know,
Unajua
when a girl is getting married,
wakati msichana anataka kuolewa,
si sana sana tusichana tunakuwa tudogo.
yeah, tunakuwaga kidogo.
And then ukizalia mtu watoto watatu, will you remain the same?
Ukizalia mtu watoto watatu hutabaki ulivyo.
Please stop being people's opinion. You're God's idea.
Wacha kuwa ambavyo watu wanasema wewe ni mawazo ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes you are in the wilderness. Sometimes you are, you know, seasons of life. Please.
Wakati mwingine uko katika jangwa,
Sometimes things are good.
wakati mwingine mambo ni mazuri.
Si Mungu hupitisha mtu in the wilderness.
Ngai nahĩtũkagĩria andũ kũndũ jangwa-inĩ, kũndũ kũmũ.
Kũu kũmũ kũndũ gũtarĩ maĩ
Kũu kũmũ. Pahali hakuna maji.
ona ma mũberethi tiga
Hata ya tap hakuna.
ona makanjũ agĩgũthomithia agĩgũnora,
Hata ya kajo hakuna. Wakati anakufundisha, wakati anakuweka makari,
na wakikuona hivyo wanasema ũcio ona hajijui,
hata wakikuona wanasema huyo hajijui, hajielewi.
na hawajui uko kwa shule ya
Matiramenya wĩ cukuru wa Mwathani.
Wacha wakati Mungu amekuweka pale kwa mlima,
Matiramenya gĩkũigĩte harĩa kĩrĩma-inĩ.
waone pesa zinatoka kutoka
Mone ũrĩa mbeca cirauma kuma.
mfuko ya nyuma, mfuko ya mbele.
Mũhuko wa thutha wa mbere no mbeca.
Sasa tena wanaanza kusema huyu alienda kwa Illuminati.
Rĩu manjia kuga wathiĩ Illuminati. Ai, ai, ai.
Washinde!
Washinde.
You are God's idea.
Wewe ni
Mawazo.
mawazo ya Mungu.
He told Jeremiah, I knew you
Aliambia Jeremiah anamjua
even before you were found in your mother's womb.
hata mbele ya umbo katika tumbo ya mama yake.
So who knows you?
Nani anakujua?
Who knows you better?
Nani anakujua vizuri?
Ni huyo mlikutana Kiganjo the other day ama?
Nĩ ũcio mwacemania nake Kĩganjo hingo ĩngĩ.
Sahi, ako wapi huyo dada? There is a sister ameenda kuimba wimbo akasikia ni kama haitoki. Ako, where are you?
Kwĩna dada ũgũthiĩ kuina rwĩmbo igua ta rũtarauma.
May the Lord, Susan, may the Lord bless you.
Amen.
Huwa tunapitia hizi. Na sasa ukifanya hivyo wanasema hukuomba, you prayed, uliomba.
Weka ũguo makauga ndwahoire no nĩ ũrahoete.
Hallelujah.
Amen.
Hey, give a high five to your neighbor.
He jirani yaku high five.
Hallelujah.
Amen.
And we go to the word of the day.
Twende kwa neno la siku.
Hey, Pastor, nimechukua muda mrefu, but I will try to praise and worship teams
Watu wa kuabudu na kusifu
and leaders. And leaders.
na ambao wanaongoza,
This word is for you.
hii neno ni lako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That you have really to understand what you are doing.
Unafaa kuelewa nini unachokifanya.
Amen.
Amen.
Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo.
Twahota kũmũinĩra twĩ ngombo.
Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Twahota atĩa kũmũinĩra na itherũ?
Yes.
Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Twahota atĩa kũmũinĩra na mũhũthia? Interpret to that person mwenye hasikii Greek, mwambie nyimbo za Mungu ni dhabihu lililo hai.
Nyimbo za Mungu ni dhabihu iliyo hai.
You know, sometimes we sing to God like, I came with a new dress. So unakimbia kwa madhabahu haraka haraka.
Saa zingine tunaipea Mungu kwa sababu tuko na nguo mpya tu, unakuja kwa madhabahu kama unaringaringa.
We, praise and worship kwanza wakienda kwa madhabahu.
Kwanza praise and worship akienda kwa madhabahu.
Kwa sababu wako na uniform mpya.
Ndio mena nguo njerũ.
Alafu wamesuka piso wanafanya
Alafu nĩmathondekete PC.
nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo.
Nyimbo za Mungu wetu.
Twahota atĩa kũmũinĩra na mwĩtĩo?
Kwa nini tumwimbie na maringo?
You know, we are spirit walking. We are not cat walking.
Sisi ni watu ambao tunatembea na roho.
You know, you can't walk.
Si kucat walk.
You know, when you can't walk, the spirit leaves.
Rĩrĩa ũra cat walk, roho mũtheru nĩeheraga.
Hallelujah.
Amen.
Because it's not about us, it is about him.
Si about sisi, si kwa sababu dhabihu hazitolewi na watu wako na nguo zinakaa hadi kashifu.
Haumutijua amen.
Hapo hamwezi sema amen.
Ati hii microphone ikianguka hivyo, siwezi chukua kwa sababu nina shida.
Microphone ĩngĩgwa ndũngĩoya nĩ ũndũ wa wĩna handkerchief. Niho hau, niho hau. Handkerchief.
Hallelujah.
Amen.
Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona.
Nyimbo za Mungu wetu ni dhabihu.
Imba nyimbo.
Ihinda rĩa Jehoshafati andũ mainire nyĩmbo.
Maadui wakaanza
Thũ ciao cikĩanjia kũrũa cio ciene.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the songs of God are alive.
Nĩ ũndũ kwa sababu nyimbo za Mungu ziko hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua kuna watu wengine wako mahali usiku kama vile tuko saa hii.
Kwĩna andũ angĩ me handũ thaa ici ũtukũ ta ũrĩa twĩ haha.
Na nasikia zinaitangwa mudhungudho. Mudhungudho.
Na ciĩtagwo mũthũngũtho.
Ni kudhunguza tu wanadhunguza.
Nĩ gũthũngũtha tu.
Wacheni kujifanya hamjui. Hallelujah.
Amen.
Ate waigua ni ũgũthiĩ.
Ati ukisikia unaenda niĩ ndikũgirĩtie. We ndigũĩ.
Oh my goodness. Oh my goodness. Kumera kwa waigua ni ũgũthiĩ. Oh!
Ũthiĩ.
Hapa tunaambiwa abide in me and you will live.
Na utaishi.
Hallelujah.
Amen.
Sitaki kutaja unajua I cannot pretend huwa sisikii kwa gari
Ndangiuga ndaiguaga ngari-inĩ.
or somewhere else. Umekaa kwa function
Nĩũikarĩte handũ igongona-inĩ
na wakiweka sasa utafanya nini?
na magĩkĩrwo gũgĩka atĩa?
You will not pretend that you are not a Kikuyu.
Ĩni waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũgirĩtie.
Imagine. Na maneno mengine hayana uhai.
Na ciugo ingĩ citirĩ na muoyo,
But here there is life.
lakini hapa kuna uhai.
Our sister Grace ametuambia the word of God is alive.
Grace ametuambia ya kwamba neno la Mungu liko hai,
It divides.
huwa linagawanyisha, inatafuta,
It searches. Inapeleleza.
inapeleleza.
Hallelujah.
Amen.
Afadhali nikuwe mahali moyo wangu unapelelezwa
Kaba gukorwo handu ngoro yaku irathuthurio
kuliko mahali inadhogothanio.
gukira handu irathogothanio. Thogothanio.
Madhogothanio. You know, just creating confusion.
Kuleta tu confusion.
Hallelujah.
Amen.
Separate yourself.
Jitenganishe, jitenganishe, jitenganishe.
Separate yourself. Separate yourself. Ici nyimbo ni si moyo. Hizi nyimbo ziko uhai.
Hizi nyimbo ziko hai.
I want us to speak about building capacity.
Nataka tuweze kuongea kuhusu kujenga nguvu, uwezo.
When you are a leader or a worship leader, whatever you are doing in the house of God,
Kama wewe ni kiongozi ama wewe ni worshiper, jambo lolote unalofanya ndani ya nyumba ya Bwana,
you need capacity.
unahitaji uwezo.
You need capacity.
Unahitaji uweza.
There is a king in the time of Elisha.
Kuna mfalme wakati wa Elisha.
Elisha alikuwa anakaribia kufa.
Elisha akuhĩrĩirie gũkua.
Aligonjeka sana.
Nĩ arwarire mũno.
Huyu mfalme wakati alijua Elisha ako karibu kufa,
Mũthamaki ũrĩa amenyire atĩ Elijah hakuhĩ gũkua,
alienda akamwambia, sasa nchi yetu, sasa nchi yetu. Alisema hivyo.
athire kũmwĩra rĩu bũrũri witũ, rĩu bũrũri witũ.
Elisha wanted to leave the power with him.
Elisha alikuwa anataka kuishi na kuasha nguvu na yeye.
Kuacha. Praise the Lord.
Amen.
Unajua cemetery
Nĩ ũramenya kũrĩ andũ mathikagwo,
kuna watu wengi sana walienda na kitu ambacho tulikuwa tunafaa kurithi.
kwĩna andũ mathire na indo twagĩrĩirwo gũciĩgwatĩra.
Si mnajua watu wanaenda kwa makaburi
Nĩ mũramenya andũ nĩ mathiaga kaburi-inĩ
when it is too late.
rĩrĩa kahinda gathirĩte.
Unaenda, oh, Pastor Moses, oh my father, wanamuita my papa.
Pastor Moses, baba, my papa,
Na sasa hiyo ashaenda.
na nĩ athiĩte.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua you can laugh,
Unaweza sheka
but the problem is
no thĩna
that when they are alive,
wakati wako hai,
like the way our senior here is alive,
kama ambavyo mchungaji wetu ako mahali hapa ako hai,
you don't recognize the grace on him.
hamwezi elewa utukufu alio nao,
You don't recognize.
hamwezi tabua.
Si amesema yeye si Gen Z. Hata mimi si Gen Z.
Ona Ona mchungaji ti Gen Z.
Praise the Lord.
Amen.
Na juu si Gen Z,
Na tondu we ti Gen Z,
ama our pastor is not a Gen Z,
ona pastor tu ti Gen Z,
unampitanisha tu.
ukamuhitukania tu.
Ni kama mlilala nyumba moja. Hata watu wale wamelala nyumba moja, si mtu huwa mkuu wa mtu.
Nĩ ta mũrakomete nyũmba ĩmwe, ona arĩa makomaga nyũmba ĩmwe nĩ mageithanagia.
Ukirina mekanye.
Uko na mikanye. Uko na ona ndũngĩmũgeithia.
Hata huwezi msalimia. Na ukimsalimia ni sasa pasi.
Na ũmũgeithia nĩ sasa pasi.
Kale rika rĩaku.
Nĩ tarĩ wari, ni kama yeye ni wa rika yako.
Praise the Lord.
Amen.
No kona ni ndinoka na nguo ĩrĩa ũgwĩciragia nĩ nguo.
Onako no, hata yeye anaweza kuwa hakukuja na ile nguo ulikuwa unatarajia atakuja nayo.
Si uliniona kwa posta?
No nĩ ũramwone posta-inĩ.
Ukasema, he, wacha tuone.
Ũrauga, reke tuone.
Wacha tuone.
Reke tuone.
You don't recognize the grace of anyone.
Ndũtambũraga glory ya mũndũ o wothe kana neema.
Hallelujah.
Amen.
Because umejitosheleza.
Nĩ ũndũ nĩ wĩiganĩtie.
Hallelujah.
Amen.
That grace you are ignoring right now,
Wega ũcio ũratharaũ thaa ici
you look for it when it is too late.
ũkaũcaria ũcereirwo mũno.
You know, Elisha had a double portion of anointing.
Elijah arĩ na double portion ya anointing.
Elisha, see Elijah.
Elisha arĩ na double portion ya anointing.
True or false?
Nĩma
I saw this king akakuja kwake.
akĩona mũthamaki ũyũ agĩũka kũrĩ we,
Akamwambia, chukua mishale urushe.
akĩmwĩra oya maũta ũikie.
Akarusha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akachoka.
Agĩikia rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, akĩnoga.
That is how people are building capacity nowadays.
Ũguo nĩguo andũ mareka mahinda maya.
That is how they are building capacity nowadays.
Ũguo nĩguo maraka, mareyaka.
Unakuja kuomba Monday,
Ũgoka kũhoya Monday, Tuesday, Wednesday.
Tuesday, Wednesday. Ukiona hakuna kitu inafanyika, unaenda unasema hata prayer does not work. Haifanyangi kazi.
Wona gũtirĩ ũndũ ũratendeka ũgatigana namo.
Look at your neighbor.
Rora jirani yaku,
Mwambie build capacity properly.
mwĩre wĩyake wega.
Hallelujah.
Amen.
Elisha alimuuliza, you have done only 3 times.
Elisha akĩmwĩra weka tu maita matatũ,
Even your enemies, you'll defeat them only 3 times.
ona thũ ciaku ũguo ciĩcindwo maita matatũ.
Praise the Lord.
Amen.
Are you ready to pursue and pursue and pursue?
Nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gũthingata na gũthingata na gũthingata.
Praise the Lord.
Amen.
Build capacity through prayer
Kwĩyaka kũhĩtũkĩra mahoya
without growing weary.
gũtarĩ kũnoga.
The Bible says in the book of Luke 18
Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18
that there is this woman who had an issue that needed one of the, let's call him governor.
kwarĩ na mũtumia ũyũ wabatarĩte gavana,
And she would go there every morning
na athiaga kũrĩa o rũcinĩ o rũcinĩ
until the governor got tired of her.
nginya rĩrĩa mũthamaki anogire nĩ ũndũ wake,
And he said, she's going to wear me out. Wacha nimhudumie.
na akiuga nĩ ekũmũnogia reke amũtungatĩre.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus said, this is to tell people, pray without ceasing.
Na Jesu akiuga atĩ nĩ kwĩra andũ aya hoyai mũtekũnoga.
Look at your neighbor.
Rora jirani yaku mwĩre
Tell them, mahoya ni marutaga wĩra.
maombi yanafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Usishout, mwambie pole pole.
Ndukanĩrĩre, mwĩre kahora, maombi yanafanya kazi.
Mahoya, mahoya ni marutaga wĩra.
Maombi yanafanya kazi.
Hallelujah.
Amen.
Prayer works.
Mahoya nĩ marutaga wĩra.
Prayer works.
Mahoya nĩ marutaga wĩra.
Because kũrĩ Ngai matu-inĩ ũiguaga mahoya.
Kwa sababu kuna Mungu mbinguni ambaye anasikia maombi.
Rĩrĩa wanyonirie ũhoro, nĩndakenire, ngamenya ũrĩa bata wakwa kũrĩ we igũrũ.
Iguaga mũndũ taniĩ ti-itherũ
Gũturagia ndu gatana igũrũ,
ti tũhũ
turagia
tiga gũthũkia rwĩmbo. Thaitha Ngai igũrũ nĩ kũrĩ Ngai
ũiguaga mũndũ gũturagia ndu
ngathaitha Ngai.
gũturagia.
You know, David said, "Oh, hearer of prayer, all men will come to you."
Daudi akasema ya kwamba katika maombi,
Wewe usikiae maombi. You know, a king
unajua mfalme
of the caliber of David,
ambaye ako katika ile kiwango ya Daudi
he had known
alikuwa anajua
God hears prayers.
Mungu husikia maombi.
If a king like David can pray, who are you?
Kama mfalme kama Daudi angeomba, je, wewe ni nani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mũndũ ũrĩaga na thani cia dhahabu na kĩrĩa gĩothe ni dhahabu, and he had time to pray.
Mtu ambaye alikuwa anakula katika sahani ambazo zilikuwa ni za dhahabu, vitu za dhahabu, na alikuwa anaomba.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a God in heaven who hears prayers and he answers prayers.
Kuna Mungu juu mbinguni ambaye anasikia maombi na anajibu maombi.
Usikiae maombi ujibuye.
Ujibuye kwa moto
Bwana
Bwana mwaminifu,
usikiae
usikiaye maombi,
unajibu kwa moto.
ujibuye kwa moto.
Bwana
Mwaminifu,
faithful.
mwaminifu.
You know, he asks, rĩu mũtĩraga nĩkĩ?
Akauliza, kwa nini huwa mnasahau ama mnakosa?
Munatĩra. Kulingana na Gen Z, mnatĩra.
Mnatera.
Gen Z, Bwana asifiwe. Nawapenda bure.
Amen.
Build capacity through prayer.
Kujijenga kupitia maombi.
Hallelujah.
Amen.
So that you may give sacrifices that are alive.
Ili ukaweze kupeana dhabihu iliyo hai.
So that you may give sacrifices that are complete.
Ili ukaweze kupeana dhabihu iliyokamilika.
Only Jesus can be spoken about, a man who gave a complete sacrifice.
Yesu tu ambaye tunaweza kuongea kuhusu yeye ambaye aliweza kupeana dhabihu iliyokamilika.
He went to the cross, he was wounded, everything, he was crucified until he said, "It is finished."
Alipelekwa msalabani, akasulubishwa, akapigwa misumari, na hapo hapo akasema yote yamekwisha.
Saa hii Mungu akiangalia dhabihu zako zimekamilika.
Thaa ici angĩrora magongona maku nĩ marĩkĩte.
Kana mekirwo na hongo hongo, sukari, mashani, maguta. You know, I don't know. Hey!
Yeah.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ukipikiwa chai na watu wengine hutaikunywa.
Ũngĩrugĩrwo cai nĩ andũ angĩ ndũngĩnyua.
Mwathani agoce atumia arĩa me gũkũ.
Aya, wamama walio hapa, Bwana asifiwe.
Wakati unapikia bwanako chai ukiwa umekasirika, unagonga mpaka sufuria.
Rĩrĩa ũrarugĩra mũthuri waku cai ũkahũra nginya thuburia mateke.
Sufuria iteke. That is the way sometimes we come to God.
Ũguo nĩguo andũ rĩmwe tũkaga kũrĩ Ngai.
Sitaki kurudia story ya uniform because hiyo ndio inatuweza sana.
Ndĩrenda gũcokera ũhoro wa uniform tondũ nĩyo ĩratũhota mũno.
Lakini hata mioyo yetu tuangalie sana tukikuja mbele za Bwana.
No ngoro-inĩ citũ tũrore mũno tũgĩũka mbere ya Ngai.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mungu aliambia Samueli, mimi huangalia wapi?
Ngai akĩra Samueli aroraga ngoro.
Tigithithi.
Si sura.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Usidharau mtu.
Ndũgatharau mũndũ o wothe.
Usidharau, ambia mwenzako usidharau mtu.
Ndũgatharau mũndũ.
Pengine huwa anapeleka dhabihu Zake zinakubalika haraka kuliko yule unatukuza sana.
No ũkorwo twaga magongona make magetĩkĩrĩka narua gũkĩra mũndũ ũrĩa ũgathagĩrĩria mũno.
You know, God said of David,
Ngai akiuga kũrĩ David,
God said about David,
Ngai akiuga ũhoro wa David,
I have found a man whose heart is after my heart.
nimeona mtu ambaye moyo wake uko
Unani?
unanitafuta.
Bwana asifiwe.
Amen.
A man, you know, a heart after my heart.
Moyo ulio mtu aliye na roho kama yake,
Moyo unaonitafuta.
Moyo unaonitafuta. Amen.
You know, when Mungu akichunguza tu hivi apatane na moyo wake, I mean, moyo wako na wake upatane, your sacrifice is complete.
Ngai angĩthuthuria moyo waku na wake cicemanie, maũndũ mangĩkorwo me ngũrani.
You know, there's a time Saul aliambiwa aende kwa vita aue maadui fulani.
Kwĩna ihinda Saũlũ erirwo athiĩ akahũre thũ,
Na kile alipata, alikuwa ameambiwa maliza kila kitu.
nerĩtwo anine kĩndũ gĩothe,
Na kila kitu ni kila
na kila kitu nĩ kila kĩndũ.
yeye alijibakishia.
Nĩetigĩirie.
Ng'ombe, mbuzi, vitu zingine zile zilikuwa zinampendeza.
Nĩetigĩirie indo njega, mbũri, ng'ombe.
Samuel akamtembelea.
Mugĩte mũkugĩte.
Lakini Mungu, Samuel akamuuliza, ni nini unasikia?
No Samueli akĩmũria nĩkĩ kĩu ndĩraigua.
You know, sometimes tunataka kufanya dhabihu lakini kuna makelele fulani, hakuna grace. Somebody say grace.
Mũndũ nĩauge grace.
You know, grace means that there is harmony in everything.
Grace ĩramaanisha kwĩna ũrũmwe thĩinĩ wa kĩndũ gĩothe.
Praise and worship unakuta hawapatani, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku.
Praise and worship ũkona matiratwarana, ũyũ arathiĩ na gũkũ, ũrĩa ũngĩ na gũkũ,
Because hakuna flow ya grace.
nĩ ũndũ matirĩ na ũrũmwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hizo ndizo makelele Samuel alikuwa anasikia, anauliza Saul, ni nini hizi nasikia?
Rĩu nĩrĩo inegene rĩrĩa Samueli aiguaga akoria nĩkĩ kĩu ndĩraigua.
Be a David.
Korwo ona David, korwo ta David,
Be a David. A man after God's own heart.
mũndũ wĩna ngoro ta ya Jesu Kristo,
A man after God's own heart.
mũndũ wĩna ngoro,
Mũndũ ũramatha kũna ngoro ya Ngai.
mũndũ ũramatha kwĩna ngoro ya Ngai. Thank you.
Hallelujah.
Amen.
You're welcome.
Yes.
Amen.
Amen.
Hebu angalia huyo ameanza kulala, mwamshe.
Ũcio ũkomete ta mũrore ũmũkĩrie.
We are building capacity
Nĩ kwĩyaka tũreyaka kũhĩtũkĩra mahoya.
through prayer. Number two, through commitment.
Ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra.
Kwĩrutĩra. Look at your neighbor.
Rora jirani yaku, mũrie,
Ask them, how committed are you?
we wĩrutĩire na njĩra ĩrĩkũ?
Hallelujah.
Amen.
Jesus gave himself.
Jesu nĩeheanire
Akĩrutĩra.
akĩrutĩra,
Agĩkua.
akakufa,
Akĩriũka.
akafufuka.
The Bible says, nginya ũmũthĩ ũyũ, he lives to intercede for us.
Biblia inasema hata siku ya leo anabaki kuomba kwa ajili yetu.
Praise the Lord.
Amen.
I want to encourage you.
Nataka kuatia nguvu,
Ona ũngĩaga mũndũ ũrakũhoera.
hata ukikosa mtu ambaye anakuombea,
Unajua watu wanaambiananga na kuombea.
andũ meranaga nĩ ndĩrakũhoera,
Jioni anakula ugali ngapi?
no hwaĩ-inĩ ararĩa ngima ithatũ,
Akilala amela.
akoma nĩ akoma.
No kũrĩ ũmwe ũtakomaga.
Lakini kunaye ambaye halali,
Hasinzii.
ndakomaga.
Hallelujah.
Amen.
The keeper of Israel.
Ũrĩa ũikaragia Isiraeli, mũrori wa Isiraeli.
Mũrori wa Isiraeli. Hallelujah.
Amen.
He is committed.
Nĩerutĩire.
Are you committed?
We nĩ wĩrutĩire?
Are you committed?
We nĩ wĩrutĩire?
Ama Kwambia fanya hivi, unamwambia nitafanya, lakini unakaa ukichungulia kama yuko uko kwa Google.
Kana ũhũraga cenga pastor mangĩ matarereweka.
Mnajua Google? Hata ukiniona unafunika kwa sababu hata hutaki mimi nio.
Ona wamuona ũgakunĩka tondũ ũrenda wone kĩrĩa ũrona.
Nĩnjũkire.
Amekuja.
Praise the Lord.
Amen.
Niĩ ona mwaga kũnjĩta rĩngĩ ma.
Hata mkikosa kumuita tena,
Ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
ameokoka. Yesu ni Bwana na bado anawapenda.
Na no ndĩmwendete. The question is, are you committed?
Swali ni wewe umejipeana?
Unajua Jonah,
Jona
yeye alikuwa anataka kupeana 50,
endaga kuheana 50, ti igana kwa igana.
sio 100 kwa 100. Anaambiwa enda wapi? Aliambiwa enda wapi?
Nine
Eh? Aliambiwa ende Nineve. Akaenda wapi?
Tarashishi.
Wewe huwezi enda mission Gishagi.
Ndũngĩthiĩ mission gĩcagi,
Wewe unataka kule town. No.
ũrenda tutaũ
Kule kucha hazitaharibika.
kũrĩa ndwara citegũthũka.
Hallelujah.
Amen.
Kule dress itakaa tu ikiwa, eh?
Kũrĩa nguo ĩgũikara ĩrĩ ũtheru.
How committed are you?
We wĩheanĩte atĩa?
Is it 100%?
Nĩ igana?
Is it 50%?
Nĩ 50?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
We remember David, what God said about him.
Tuweze kukumbuka ambavyo Yesu alisema kuhusu Daudi,
I have found a man
atĩ nĩnjemanĩtie na mũndũ
who will do what I tell him to do.
ũrĩa ũgwĩka maũndũ marĩa ndĩmwĩrĩte eke.
Do you know most of the times we want to do things that will give us, hiyo tunajibamba tu, sio Mungu ni sisi.
Nĩ ũramenya rĩmwe twendaga gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ maratũkenia, no ti Jesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mwathani nĩũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa. Are you ready to give your resources?
Nĩ wĩharĩirie kũheana indo ciaku,
Ama unasema Mungu ni roho, mi mali yangu achana nayo.
kana ũrauga we nĩ roho, indo ciakwa tigana nacio?
You remember that man alitajirika, aya agency, I think alikuwa agency.
Nĩ ũraririkana Jensi ũcio watongire
And he said, moyo wangu
na akiuga ngoro yake horera,
tulia. Akaweka mpaka kwa magara zikafanya nini?
Akiiga nginya ngari-inĩ.
No. Ngai akũrathime kwa gara ikũmbĩ.
No korwo nĩ ngũgĩa ngari.
In Jesus' name. Amen.
Akĩiga ikũmbĩ,
Akasema moyo wangu sasa tulia.
akiuga ngoro yakwa rĩu horera.
Yesu Mungu alimwambia nini? Leta.
Akĩmwĩra rehe, Jesu akĩmwĩra rehe, rehe ngoro yakwa.
Let bring my soul, leta moyo wangu. Praise the Lord.
Amen.
How committed are you?
We wĩheanĩte atĩa?
How are you committed in terms of time?
Wĩheanĩte atĩa kĩmathaa?
Hallelujah.
Amen.
Kama saa hii ninajua kuna watu wanafaa kuwa hapa na hawakuja.
Ta rĩu kwĩna andũ ndamenya magĩrĩirwo gũkorwo gũkũ no matinoka,
Na kesho si kuna mahali wanaenda.
na ti atĩ rũciũ kwĩna handũ magathiĩ.
Me, kesha is not my thing, you know?
Keca ti yakwa, ti yakwa, ti kĩndũ gĩakwa.
It's not my thing. It's not my thing. Prayer night.
Mahoya, ũtukũ wa mahoya.
Unajua hao wanaenda kesha kuomba ni wenye wako na mashida.
Arĩa mathiaga kũhoya nĩ andũ mena mathĩna.
Tũkire tondũ twĩna mathĩna maitũ nĩ tũbatiĩ Ngai.
Tulikuja kwa sababu shida yetu tunamhitaji Bwana.
Hallelujah!
Hallelujah.
Call it whatever you want to call it.
Ĩta ũrĩa ũkwenda gwĩta,
But I will be in a kesha. You'll find me in a kesha.
no gũkorwo keca-inĩ, no kũngora keca-inĩ.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kukiwa na wageni, unaambiwa na mke wa mchungaji,
Kwĩna ageni, ũkerwo nĩ mũtumia wa mũhunjia
ni wewe utakuwa kitchen.
nĩwe ũgũkorwo wĩ kũrĩa riko.
Ukiangalia hizo sufuria za black,
Ũngĩrora Icio cia black
na moto ni wa kuni,
na mwaki nĩ wa ngũ,
alafu unaangalia kucha zako
arabu ũkarora ndwara iria ciaku bandika,
unasema
ũkauga no ciunĩke,
ni zitapata scratch.
oh, ni scratch au zitapata scratch.
Ndinagĩũka nacio niĩ ndirĩ,
Ndanoka na hakukuja nazo,
tondũ Ngai witũ ndaroraga maũthĩ.
kwa sababu Mungu wetu haangaliangi ambavyo tulivyo sura ama miumbile,
And please, sijasema kucha ni mbaya,
na ndaugĩte ndwara nĩ njũru, no
lakini cingĩkũgiria ũtungate Ngai,
kama zitakuzuilia umtumikie Mungu,
kata zote.
ciĩrenge ciothe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, if one of the parts, I mean, a part of your body itakuzuia uende mbinguni, kata.
Angĩkorwo pati yaku ya mwĩrĩ nĩ gũkũgirĩrĩria gũthiĩ igũrũ, mĩrenge.
Hebu muulize mwenzako, ni nini utakata?
Ũria neighbor yaku nĩkĩ ũkũrenga. Utakata nini? Muulize jirani yako utakata nini?
Do you have a neighbor?
Uko na neighbor?
Can I become your neighbor?
No nduĩke neighbor waku.
Utakata nini, my brother?
Ũkũrenga kĩ?
Usiniambie, najua.
Ũkũrenga kĩ?
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, we serve God out of convenience.
Tũtungatagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa majira, kũringana na majira ũrĩa mahiana.
Praise the Lord.
Amen.
Convenience, you know, convenience.
Majira kũringana na ũrĩa ũreigua.
Ũrĩa ũreigua. Eh? Si feel, mi sikufeel your service.
Ndinaigua service ĩyo ĩ sawa.
Sikuifeel.
Ndinaigua, ndinamĩigua.
Sikuifeel.
Ndinamĩigua handũ.
Especially ukiona mama mnono kama huyu,
Ũngĩona mũtumia ta ũyũ ũrĩte indo ciake, sikufeel.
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 But there comes a time.
No nĩ kũroka mahinda, nĩ gũkaga mahinda
There comes when convenience is disobedience before God.
rĩrĩa maũndũ macio ũrĩa
Unaambiwa drop your offering.
ũkerwo ĩkĩra mũhothi waku,
Unasema, why?
ũkauga we
Si nilikuwa nafanya walipea kesho ya nywele.
nĩ ndĩreka repair ya njuĩrĩ,
So unaangalia nywele, unaangalia kasanduku, unasema,
ũkarora njuĩrĩ, ũkarora ithandũkũ rĩa offering, ũkauga hĩ,
unasikia mnaenda ng'ambo ile ingine
ũkaigua nĩ mũrathiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ kũhunjia,
kuhubiri. Ukisikia mnaenda miguu unasema
waigua mũrathiĩ ũkauga hĩ,
hakuna van, hakuna van.
gũtirĩ na ngari, gũtirĩ na ngari.
Convenience. Convenience.
Ũrĩa kũhiana,
Eh?
ũrĩa ũreigua.
Ũrĩa vile unajisikia. May the Lord help us.
Ngai arotũteithia, Ngai arotũteithia
May the Lord help us. Commitment.
gwĩtũma ka kwĩheana.
Kweneana biũ. Kweneana biũ. Harĩ Jesũ.
Yourself, unasikia kama utaingia kwa hii box, useme mimi na kila kitu changu kwa Yesu.
Unajua kujipeana ni kujipeana wewe, na unasema ya kwamba utajipeana kwa Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Commitment means you accept all seasons.
Kwĩheana nĩ kuga nĩ wĩtĩkĩrĩte mahinda mothe.
Sometimes it is the glory, sometimes it is the cross.
Hingo ĩmwe nĩ neema, hingo ĩmwe nĩ mũtharaba.
And carrying the cross is not easy.
Na gũkua mũtharaba ti ũndũ raithi.
Tell your neighbor, carrying the cross is not easy.
Ĩra jirani yaku gũkua mũtharaba ti kaũndũ raithi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Carrying the burdens of God.
Gũkua mĩrigo ya Jesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes you are insulted. Sometimes you are hated. Sometimes you are, uroneka totukeirwo, there is darkness.
Wakati mwingine watu wanaongea kukuhusu, saa zingine unaona kama kuko na giza.
Sometimes there is no money.
Wakati mwingine hakuna pesa.
No thutha wa nduma nĩ kũrĩ ũtheri.
Lakini baada ya giza kuna nuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
You cannot carry the burdens of God and he leaves you empty.
Hauwezi beba mizigo ya Yesu Kristo na kuashe bure.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The Bible says that our God is not unfaithful.
Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu si Mungu ambaye si mwaminifu.
Our labor in him is not in vain.
Kufanya kazi kwake si bure.
Our labor in the Lord is not in vain.
Kumfanyia Mungu kazi si bure.
Even right now, where you are, God knows you are here waiting upon him.
Hata Mungu wakati kama huu anajua uko mahali hapa ukigoja kutoka kwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Carry the cross.
Beba msalaba.
Carry the cross.
Beba msalaba.
Don't cut corners. Carry the cross.
Usipige makona, beba msalaba.
Unajua kuna watu wa kona kona, gurai gurai, waya waya.
Kwĩna andũ a kona kona, angĩ a waya waya.
Gurai gurai.
Gurai gurai.
Unakata kakona hivi.
Unakata kakona hivyo kashoshoro unapita kashoshoro.
Gashoshoro mpaka mambo ingiane.
Nginya maũndũ maingĩrane.
No!
Hapana.
We will carry the cross.
Tutabeba msalaba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hata akininyima gari na nikae hivyo, nitamgoja. Sikuitwa nipate gari, niliitwa kwa ufalme.
Onani magari ngoro itari ngũikara ũthamaki-inĩ wa Jesũ tondũ nĩguo twetirwo ũthamaki-inĩ wake.
Praise the Lord.
Amen.
Don't serve God because of earthly things.
Usimtumikie Bwana kwa sababu ya vitu za dunia.
Ndirauga nĩ njũru, ni nzuri.
Hasemi ni mbaya, nĩ njega.
Hata saa hii sijakuja miguu, nimekuja na gari.
Ona thaa ici ndanoka magũrũ tani oka na ngari. Ĩni hau nĩ hega.
Si unyoshe mikono useme huyu brother apate gari in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Oh God, deliver it, Lord.
Amen. Amen.
I'm waiting for your testimony in Jesus' name.
Amen. Amen.
But please don't serve God
Usimtumikie Bwana
ili akupee hiki na kile.
atĩ nĩkĩo akũhe gĩkĩ kana kĩrĩa.
Hallelujah.
Amen.
Abraham aligoja
Abrahamu etereire
akapewa mtoto wakati Mungu alitaka kumpatia.
akĩheo mwana rĩrĩa Ngai endaga kũmũhe.
Hallelujah.
Mwathani agocwo.
Gari yako itakuja wakati unaofaa.
Ngari yaku ĩgũka mahinda marĩa magĩrĩire. Amen.
The Bible says at the right time,
Biblia inasema wakati unaofaa,
at the appointed time.
wakati uliofaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord will do it.
Mungu atalitenda,
He will make it happen.
atafanya litendeke.
Kuna mwimbaji alisema ona koroti gwĩtĩrwo muoyo kaba kwa
Kuna mwimbaji alisema hata kama sikuitiwa moyo, heri kwa Mungu.
uhai si moyo, uhai.
Uhai heri kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Remain in God.
Endelea kukaa kwa Mungu.
Build capacity.
Endelea kujijenga.
Rooted.
Kama uhadeto.
Praise the Lord.
Amen.
Ũhandĩtwo thĩinĩ wa kiugo, thĩinĩ wa Jesu Kristo, thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo.
in the Word, in Christ, in the blood of Jesus. Hallelujah.
Mwathani agocwo.
Seek ye the kingdom of God
Cariai ũthamaki wa Ngai mbere,
first, and all other things, they will be added.
na indo icio ingĩ ciothe nĩ cikuongererwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus Christ. Commitment.
Kwĩheana, kwĩheana.
Commitment. Hallelujah.
Amen.
In season and out of season.
Mahinda ngũrani,
Magĩrĩru na marĩa matarĩ magĩrĩru.
ni mahinda marĩa magĩrĩru na matarĩ magĩrĩru.
Hallelujah.
Amen.
Ya mwisho.
Ũndũ wa mũico
We've talked about
nĩ twarĩtie ũhoro wa mahoya, commitment,
prayer, commitment, and the last one, I will repeat something I had mentioned.
kĩndũ ĩkũgwetete,
Is about the grace from men of God.
neema ya ndungata ya Ngai.
Praise the Lord.
Amen.
Every soul needs a Samuel.
Every
Every soul needs a Samuel.
Saul nĩ arahitaji Samuel.
Amen.
Amen.
Hata kama wewe ni mwibi, eh?
Onakorwo wĩ mũini,
Mwibi ama ni mwibaji?
onakorwo wĩ mũini,
Ni mwibi ama ni mwibaji? Mwibaji, eh?
mwimbaji, nĩ ũrabatara,
You need the servant of God.
nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai.
Wacha madharau dogo dogo.
Tiga matharau manini manini.
No, madharau dogo dogo hivi hivi.
Matharau manini manini.
You know, Apostle Paul said
Apostle Paulo akiuga
in Ephesians 3:2, I think this is the only scripture nimewasomea.
thĩinĩ wa Efeso,
Ephesians 3:2.
wa Efeso 2:3,
3:2.
wa Efeso 2:3, 3:2.
3:2. Let us read together.
Sure, you have heard about the administration of God's grace that was given to me for you.
Umeelewa hiyo Kiingereza? The grace that was given to him for you.
Ya kwamba
Reason you don't recognize it does not work for you.
neema ambayo huitambui haifanyi kazi kwako.
You know, watu wengine wamefanya Google their spiritual fathers.
Andũ angĩ matuĩte Google nĩyo spiritual father ao.
Hallelujah. So unfortunate
Hallelujah. Nĩ ũndũ wa kũmakania mũno
that you cannot come to seek counsel from him.
atĩ ndũngĩũka kũhoya mataro kuma kũrĩ ndungata ya Ngai.
Wewe unajua kujitembeza, si ndio?
We nĩ gwĩtwara.
He cannot lay hand. Sasa, you're not a boomer, you're a what? You're a, kwa hizo category wanasema hawa ni Gen Z.
Generation.
Umesikia wengine wanaitwa lost generation.
Yeah. Lost generation.
Pengine mnaniangalia mnaona mimi niko kwa hiyo orodha. Whatever the case,
O ũrĩa cirohiana,
there is a grace from God that was given to him for you.
kwĩna neema ya Ngai yaheirwo kũrĩ we nĩ ũndũ wanyu.
Ask your neighbor, do you have a spiritual father?
Ũria jirani yaku kana nĩ ũrĩ baba wa kĩroho.
Unajua wengine kazi yao ni kutoka hii church wanaenda hii church,
Angĩ wĩra wao nĩ gũthamathama kanitha makauma Mountain Mover magathiĩ kũngĩ.
anaenda ingine inaitwa nini? Hebu mtajie hiyo church. Hata don't shout. Mtajie hiyo church ingine.
Helicopter.
Nimekwambia usishout.
Oh, nilikuwa nasema shout.
Oh. Okay. Servants of God.
Ndungata cia Ngai.
You know, Jesus one time
Jesu hingo ĩmwe
alitafutwa na wazazi
acaririo nĩ aciari ake thikũ 3
siku ngapi? Alipatwa wapi?
kanitha Akorirwo kũ?
Alipatwa wapi hapo nyuma?
Akorirwo kũ?
Alipatwa akiuliza makuhani maswali na akisikiliza. Please put for us Luke 2:46.
Akorirwo akĩũria ndungata cia Ngai ciũria.
Na agĩthikagĩrĩria.
Na agĩthikagĩrĩria.
Hebu ambie mwenzako, mwambie kama Gen Z, gũthikĩrĩria. Gũthikĩrĩria.
Gũthikĩrĩria.
Gũthikĩrĩria.
Gũthikĩrĩria.
Gũthikĩrĩria. Huh? That is how you trying to us because gũthikĩrĩria. Let us read. After 3 days, they found him in the temple courts, sitting among the teachers, listening to them and asking questions. You know, we are living in a generation where people hawaambiwi, wanajua kuliko kujua.
Tũraikara kwĩ generation ĩrĩa ĩramenya kila kitu.
Grace, niko na neighbor, mtoto wake nikimwambia apunguze volume,
Grace ena neighbor. Mwanake amwĩra anyihie
kananiwekeanga hiyo hiyo.
Gekĩraga rwĩmbo rũu.
Nikikaambia kapunguze nini?
Akĩrekanie volume.
Unajua kanaangalia hii boomer whatever Rose generation, you know. Rose generation. Kananiambia sasa unajua wanatikisana kichwa hivi.
Gakamwĩra
Lakini there is
mũndũ waikaraga harĩ arutani akĩmoragia ciũria.
even if you praise like the angels, you don't know everything.
Ona ũngĩina ta maraika ndũĩ maũndũ mothe.
Hallelujah!
Hallelujah.
You don't know everything.
Haujui kila kitu.
Even Jesus, he had come from God. He didn't know everything.
Ona Jesu Kristo ndamenyaga maũndũ mothe.
He asked questions.
Aliuliza maswali na alikuwa anasikiza.
And he listened. Sijui kama wewe huwa unasikiliza.
Ndiũĩ kana we nĩ ũthikagĩrĩria.
Sijui kama wewe ukisimamishwa unaweza simama upewe mawaidha.
Ndiũĩ kana we ũngĩrũgamio no ũrũgame ũheo mashauri.
Hallelujah.
Amen.
Urakĩhika no kũigana.
Unaolewa kwani nani anakutosha?
Nani anatoshana na wewe?
Na nĩ ũrakĩhika na ũraigua iganaine nawe.
Kwanza unafanya garden wedding. Nani kama wewe?
Ũreka garden wedding no kũigana.
Keti chini, pewa mashauri.
Ikara thĩ ũheo mataro.
Ambia mwenzako ikara nyakana ikana.
Kaa chini nyakang'a.
Mimi naruma mũndũ no ndauga atĩrĩrĩ, sit down and listen.
Kaa chini na usikilize.
Hallelujah.
Amen.
Unakimbia kimbia ukienda wapi?
Ũrateng'erateng'era ũgĩthiĩ kũ?
You know, the speed with which they move.
Ihenya na rĩrĩa mathiaga narĩo.
Na sasa hiyo wako na mkanye.
Na thaa icio mena mũkanye.
Have you seen them?
Mkanye.
Mkanye, wako na mkanye.
Wako na mkanye.
Hiyo kiatu ya 6 inches.
Iko na 6 inches.
Na sasa hii hata kuna baridi, sasa hii wamevaa shoulder bear.
Na icio kwĩna heho.
Freeze and shine. Yeah. Na hizo pieces ninawaambia wanafanyanga hivi.
Na icio cicokagio.
Because my goodness. You know, I'm a mother of, hata sikujitambulisha, sikuambia mimi ni nani. Utawaambia baadaye. But I'm a mother of boys.
Yeye ni mama wa vijana.
Mimi ningekuwa na msichana sijui tungefanya nini. Kangĩnyinĩria mũtwe ũguo.
Akimtingizia kichwa hivi.
Mimi sijui naweza fanya nini.
Ndangĩmenya ngĩgeka atĩa.
Mimi naweza sema simunishike haka
Usimnishike nisichape kofi.
Unajua vile mtu husema nyita itondo nego.
Nĩguo.
Pigieni Yesu makofi.
Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sit down and listen.
Kaa chini na uweze kusikiliza.
Ask questions.
Uliza maswali.
You don't know everything.
Haujui kila kitu.
You don't know everything.
Haujui kila kitu.
Google is not your teacher.
Google si mwalimu wako.
It can mislead you.
Inaweza kukupoteza ama kukupotosha.
Kneel down and seek God.
Piga magoti na utafute Bwana.
Muulize Mungu, unataka tukuimbie nyimbo gani?
Irĩkũ?
Umuthi.
Siku ya leo.
Usizoe Mungu, nyimbo ulizoimba Sunday si lazima uimbe hii Jumapili.
Nyĩmbo iria ũinire Sunday to nginya ũcine Sunday ĩno yũkĩte.
Am I speaking the truth?
Nĩ ndĩraria ũhoro wa ma.
You know, praise and worship is food to God.
Nĩ ũramenya praise and worship nĩ irio kũrĩ Ngai.
Wewe ile chakula ulikula jana ni lazima ukule the same today.
Ile chakula ulikula jana lazima usikule leo.
Wakati mwingine tunakula spinach, wakati mwingine tunakula madharo, na zote ni mboga.
Huwa tunabadilisha.
Wakati mwingine tunakula terere, managu, marenge, kanyoria, marenge,
Thaingĩ terere, murenda, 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 murenda.
Na nini ingine? Please. Ati mboga ni velia. Wewe.
Hadha thabai.
Ni nĩ ũndũ wa mũkimo wa thabai. The same with our God.
Hivyo ndivyo pia kwa Mungu wetu.
We need to give him what he has directed us to give him.
Tunafaa tumpatie chenye ametuelekeza tumpatie.
Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota twĩko. I know there are people who may not understand that, but that song says the songs of our God,
Hiyo wimbo inasema ya kwamba nyimbo za Mungu wetu ni nyimbo takatifu
they are holy and they are living sacrifices.
na ni dhabihu zinazoishi, ziko hai.
I may not be able to finish everything I had prepared,
Hawezi maliza kila kitu ambacho alikuwa amepanga.
but I want us to stand up and start speaking capacity in the right way.
Mungu nisaidie kujijenga na njia ambayo inafaa.
I am a worship leader. Lord, I want to be able to handle the anointing in the right way.
Mimi ni mwabudu, nataka kuweza kupokea nguvu hizi
Kwa njia inayofaa.
kwa njia inayofaa.
I don't know how to tell you what to pray. Just pray.
Sijui niwaambie muombeni, lakini ombeni tu.
Go before the Lord and pray.
Enda mbele za Bwana na uweze kuomba.
I don't know what you have heard. Just pray before.
Ambalo ungetaka uweze kuombewa na mchungaji, unaomba uweze kukaribia mahali